Nitaendelea kufanya ibada ili niwe na sifa njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ibada hizi.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu hata kumteua mteule wake Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na Salome Mwampete.
Ndiyo.
Na pia namshukuru Mungu hata kumleta mahali hapa baba yetu mtumishi Elbert, hata kuwepo malango haya.
Ndiyo.
Mimi nasema huyu yupo hapa kwa ajili yangu, sijui wewe.
Amen.
Mimi nasema yupo hapa kwa ajili yangu, maana bila yeye mimi nisingekuwepo.
Amen. Amen. Ndiyo.
Na pia namshukuru Mungu sana hata kwa mama yangu Mama Beda kuwepo mahali hapa na kutoa eneo hili, kuendelea tu kuwa na uhai wake, hata na sisi tunaendelea kuishi mahali hapa.
Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. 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 Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana sana sana.
Amen.
Namshukuru Mungu hata kwa ajili yake.
Naam.
Yeye amekuwa ni sababu. Mara nyingi wanasema kiburi tu cha uzima, lakini amekuwa sababu mimi kumjua Yesu.
Naam.
Amekuwa faraja hata leo kuendelea kuwepo mahali hapa.
Amen.
Imekuwa ni sababu sana, maana bila yeye sijui hata kama tungekutana na nyinyi.
Mm.
Na pia bila yeye Mbeya mimi nisingekujua. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa namna nyingi ambazo Mungu alivyoweza kumsaidia hata kuwa sababu ya mimi na mimi leo kuendelea kuwepo mahali hapa na kushirikiana pamoja nanyi.
Amen. Ndiyo.
Nafurahi sana kuwaona nyinyi mahali hapa. Nasema yani ninapowaona nyinyi na mimi ndipo najisikia faraja zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna kipindi ambacho nasema naweza nikasema kwa mafundisho aliyofundisha baba na kiongozi wetu mahali hapa, hii kutafuta namna nyingi ya sifa njema, kutafuta namna nyingi ya kufanya na ili watu mtu mimi nasema mimi wanijue nyumbani kwangu kuwa ibada nazozifanya ziwe sababu, isiwe machukizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza nikasema tu hapa kuna kipindi cha nyuma nilionekana kama kituko na nilionekana kama ibada nazozifanya hazina sifa, hazina sababu ya kuendelea kufanya hizi ibada. Na kipindi kile nilikuwa yani ufahamu wangu kwanza uliharibika. No? Uliharibika, yani uliharibika kiasi kwamba sielewi niende wapi, niishie wapi. Nikija kanisani najiona ovyo, nikirudi nyumbani naona ovyo, nikienda nyumbani kwetu naona ovyo. Ndugu zangu nikajikuta sioni tumaini. Kwa hiyo yani niliharibika kiasi kwamba moyo wangu uliharibika. Sasa ashukuriwe Mungu pia hata na mume wangu aliligundua. Baada ya kuligundua akaniambia, mke wangu unapotea. Nikamuuliza napotea kwa ajili ya nini? Akasema unapotea sio Verediana naye kujua. Nikasema Mungu nisaidie, sio Verediana naye nijua. Sasa yule wa zamani ndo yule alikuwa ni kamili, huyu wa sasa sio. Nikasema Mungu nisaidie, nisaidie tu kwa kweli, kwa akili zangu mimi siwezi. Basi nikatembea katika ile mazingira na yeye huku akinitazama. Basi kwa namna nyingi ambazo alivyokuwa yeye ananitazama na mimi naendelea na haya maisha na kuja hemani mahali hapa, kadi ya kujifunza na kusikia na kusikia. Nilijikuta tu moyo wangu umebadilika bila yeye kumwambia na wala yeye kuniambia chochote. Nikajikuta tu nimebadilika kiasi kwamba yeye alikuwa akawa anaona kitu ndani yangu, faraja ndani yangu, mimi na mimi nikawa naona faraja ndani yake pasipo kujua wani. Tena kaja kusema juzi juzi tu hapa, akasema at least walau afadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No? Lakini yote juu ya yote nasema hizi ibada.
Amen.
Hizi ibada zimesababisha sisi tuwe sababu. Watu wa Mungu, nilisali mimi kule. Tulisali, nilikimbia kimbia sana. Lakini sikuweza kuwa faraja. Nilikuwa naitafuta faraja naipata wapi, na mimi sikuweza kuwa faraja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa hizi ibada, maonyo mengi, makaripio, kwa kweli mimi naona tu tumaini kwangu lipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naliona tumaini kubwa sana kwangu lipo. Pia napenda kushukuru Mungu hata kwa hawa wenzetu wa kambi kuu ambao mimi nasema kukosea kwao, mimi naona nimekuwa daraja la kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Alipokosea mara ya kwanza mtumishi nani yule mke wa mama, wifi yake na mama wokovu, alivyoonywa, mimi kuna sehemu nimevuka, kwa sababu kweli nilikuwa naishi na katika kuishi nilikuwa nakaripia sana watoto, nilikuwa naongea kwa hasira sana na watoto, na Hata na mzee wenyewe, mume wangu mwenyewe wakati mwingine nilikuwa naongea naye kwa haraka sana. Pia katika namna nyingi ya kutafuta ya maisha, kujua chanzo cha mapato kinafanya nini na kuelekea wapi. Mimi nilikuwa mwanamke kielele ambaye nataka kujua kila hela inafanya nini. Ha? Sasa nilikuwa naambia kwani huoni yote tunayoyafanya?
500 imebaki,
Lakini mimi hapana, nilikuwa bado sitosheki. Nilikuwa natamani kujua kila hela iliyotoka pale imefanya nini,
Amen.
500 imebaki.
kila hela iliyotoka pale nafanya nini.
Leo nakwambia.
Naam.
Ha? Basi nilidharaulika tu kwa jinsi ambayo nilionekana ni mpumbavu, kwa sababu kula ninakula, mahitaji mimi na watoto wangu wote wako shule, kasoro huyu mkubwa. Yeye anajitegemea sasa hivi. Kwa hiyo wale wote wanalipiwa ada na bado huko mashuleni wanakula. Kwa hiyo hela inatoka wapi? Sinatoka kwa huyu huyu baba.
Eh.
Lakini bado nilikuwa yani siangalii ule wingi wa zile pesa. Mimi bado nilikuwa nataka kujua tu hela zinaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani wewe ulikuwa unataka kuwa bosi, hela zote lazima
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza.
Basi mimi namshukuru Mungu sana kwa fafanuzi hizi zilizoendelea, kwa kweli na najisikia kusonga mbele zaidi.
Ndiyo. Amen.
Pia hata kwa mtumishi Modesta, yani wote tu ambao walioonywa wale, mimi nimeonywa na mimi.
Amen. Amen, amen, amen.
Nimeonywa na mimi. Kwa hiyo najisikia faraja, nasikia kusonga mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Nasikia sana sana kusonga mbele, kwa sababu sisi tunaishi humu duniani.
Ndiyo.
Tukitazama haya maisha ya ulimwengu huku, haya magumu, ndio maana tunataka kujua kila hela inaenda wapi. Ni magumu mno, na wababa wanapambana mno. Lakini bado sisi wanawake tunakuta tu tunatamani tu kujua, kujua, kujua.
Tunapambana.
Kwani tushukuru hata vile tunavyokula, vile tunavyohudumiwa kwa namna ambayo hata mwanzo huenda haikuwa rahisi. Lakini hatua tu hii kuona tu watoto wako wote wamepeleka shule, mnakula, mnavaa, basi ni jambo jema kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu hata kwa fafanuzi hizi tunazoendelea nazo. Namshukuru sana Mungu. Tutasoma Wafilipi 4 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Hii imekuwa ni tafakari, na huu mstari umekuwa ni kila siku tunaimbiwa. Kila siku tunaimbiwa, lakini kuufanyia kazi inakuwa ni jambo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Soma.
Amina.
Wafilipi 4 na kuanzia ule mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Ndio. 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 Ndio.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa nasema kwa kila jambo lolote. Tutafute kwa kila jambo lolote tupate sifa njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baada kupokea imani ya kikosi kazi na nikakutana na neno chuma chuma nondo nondo. Mimi kweli nilitembea nalo hilo chuma chuma nondo nondo. Na ndio maana nasema nikataka kujua kila kitu kinachopatikana. Kumbe pale nilikuwa najichosha. Najichosha kwa nini? Nilitengeneza ndani ya maisha yangu, ndani ya ufahamu wangu chuma chuma. Yaani chuma chuma mimi nikaipelekea usawa. Baba, kila kitu kinatakiwa tukijue, kila kitu na mimi nikijue. Lakini hapana, kuwa na sifa njema. Kule tu kumwambia hata mwanamume, mume wangu, Mungu akubariki. Mtumishi Elena, Mungu akubariki. Ajisikie vizuri na yeye ili aweze kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado unanyamaza, hata kumwambia mwanamume Mungu akubariki hakuna.
Amen.
Hakuna hata kumwambia hongera, hakuna hata chochote unachokitamka moyoni mwako. Lakini ukiangalia mambo makubwa anakufanyia. Hakuna. Nikabaki mimi ni chuma chuma tu. Na utafuta usawa ambao usiokuwa hata na tija.
Hela.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii namshukuru Mungu hata kuona ninampongeza, hata nikiona ndugu yangu Amefanya vizuri, nampongeza.
Atajua leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kuna siku moja nilimwambia mtumishi Helena, Helena, yaani sitafute mengine huko, ni sisi wenyewe tunatakiwa tufaane. Tufaane. Umekuwa hapa basi tunafaana. Vimebaki hapa basi tufaane kuliko kwenda kutupa na kumwaga.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakweta.
Bwana lete.
Mimi nakwetaga viatu.
Lakini leo hii tu unafanya biashara au unafanya kitu unakubali ukamwage. Nikamwambia mimi hapa naweza nikapika chakula kikabaki, au siku nyingine nikakuta nimepika watu wakanigomea chakula. Sikimwagi, mimi napiga simu naangalia wale wanaopita, basi namshika mmoja, najua huyu hatojisikia vibaya.
Unakula.
Nikimshika mmoja anambia samahani, njoo. Karibu hapa. Kwa hiyo mimi nampakulia au namwekea kwenye container, nikamwambia nenda, ukirudi utanirudishia container langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaona kabisa, nikaona hii ndio ibada inayotakiwa.
Amen. Amen.
Sijafikia level ya juu kama ya wenzetu inayotakiwa, lakini hii ndio inayotakiwa. Nikasema Mungu tusaidie, kuliko leo unacho basi hutaki hata kumshirikisha mwenzio, kumuomba mwenzio inakuwa ni dhambi, au unaogopa kumpa, unajisema nikimpelekea labda atajisikia vibaya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Samahani, nitatoa tu mfano kidogo ambao wa miaka iliyopita wakati ya mama yangu pale, Mama Beda. Mama, kipindi ambacho tulichokuwa tunaishi huko nyuma, kama mama yangu, najua mama yangu mlezi. Kwa hiyo nilikuwa najisikia furaha kwa sababu ndio ilikuwa kimbilio langu. Najisikia furaha nikipata hiki nampelekea, nikipata hiki nampelekea. Kwa hiyo nilikuwa najisikia furaha, najua huyu ni mama, na sina hofu ya aina yoyote. Lakini baada ya kuingiza haya matakataka, kuingiza mabondo yasiokuwa na sababu rasmi, hata kujichunguza, maana elimu ya kujichunguza, kujijua sababu ni mimi, hiyo elimu haikuwepo. Lakini sasa hivi baada ya kujua kumbe sababu nilikuwa ni mimi, basi Mungu anisaidie nitafute tena sifa njema tena kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Nitafute tena sifa njema kwake kwa sababu bado ni mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana alikonitoa ni mbali.
Amen.
Nitafute sifa njema kwake. Mimi naomba tu, yani mama afungue tu moyo, yani akiniona chochote nakifanya kwake, basi ajione tu kaniletea mtoto wangu.
Amen. Amen. Amen.
Ameniletea mtoto wangu. Na itafuta nini? Sifa njema.
Amen.
Sasa maana nikisema nianze kwenda kuifanya ile sifa njema kule, huyu naye abudu naye hapa kiti hiki kiti kile sifanyi hivi, itakuwa ni ibada. Wanasema ibada ianzie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nyumbani ni ya mahali hapa.
Amen. Ndiyo.
Nyumbani kwangu, nitaianza nyumbani kwangu, alafu nitakuja na mahali hapa, mahali pa kusanyika, mahali panapoweza kunipa maarifa ya kuweza kujua mimi nifanye nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa neno la leo na utii tu nilioonyesha kumwambia Baba nitajitahidi kwa msaada wa Mungu.
Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Amen.
Amen.